Na wewe hata kukuondoa katika hali hii ni neema ya Mungu. Maanake amesimama akasema, nitakuwa mwaminifu mchungaji. Vitu hivi nimeamini kweli Mungu yupo. Ndio maana nilikuwa sisikia maana, nenda kwa mchungaji, nenda kwa mchungaji, nenda kwa mchungaji. Alafu ile kunihadisia na mimi nikasikia sauti, usiweke mkono wako juu ya mtu huyo, ombea maji anywe aondoke. Na kweli kufanya vile, mtu yule alifunguka. Na sijui alionaje ile mizizi, sijui alijinani sana, akageuka akaangalia mizizi, mizizi, mizizi iliyotwangwa. Tena mti ule ulikuwa ni mbichi ukatwangwa, amelishwaje sijui, lakini yupo aliyeona. Na pia humu ndani ya kanisa Bwana ananiambia kuna watu waliorogwa, wametupiwa uchawi. Tena baada ya kupata message inakuja, si huyu tu, kuna watu wengi wametupiwa uchawi. Kuna mtu mmoja ametupiwa uchawi mwenye jinsia ya kike. Huyu mtu anateseka sana, kila anapoenda uani kuna kijinyama kinatoka. Kile kijinyama kinachotoka kimemtia wasiwasi hata usalama wa maisha yake. Ni wa jinsia ya kike. Bwana akaniambia, nikamwambia Baba, upendo wako ulionionyesha juu ya mtu huyu, nifanye nini ili? Akaniambia, fundisha roho ya utii, nacho hiki kitatoka. Kuna mapito unayoweza kupitia kwa sababu si mwaminifu, yakakutesa yakakugaragaza, kwa sababu mshtaki wako anakamata jambo, hata kama ukipotezea anakamata, anakamata, hata umauti unaweza kwa kukuta. Lakini Bwana akaniambia, akitii na kuliheshimu neno, hata huo mgongo au hicho kitu kinachotoka kitatoka. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ndiyo maana Biblia inasema Bwana ameweka kiti chake mbinguni na ufalme wake unatawala kupitia sheria zake. Mungu analiangalia neno lake. Toka mbinguni anaangalia watakatifu. Toka mbinguni macho yake anawaangalia wenye mapito magumu, wenye shida mbalimbali, wenye adha mbalimbali, wenye mahangaiko mbalimbali, yeye huwatazama. Hebu tuangalie Warumi 13 mstari wa kwanza hadi wa 3. Warumi 13. Tumeshasoma hapo.
Tasoma.
Mathayo 18. Mathayo 18 anzia mstari wa 18 hadi 20.
Mathayo 18 mstari wa 18 hadi 20. Maneno ya Mungu yanasema, amini nawaambia, yeyote mtakayoyafunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yeyote mtakayoyafungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Biblia inasema jambo lolote mkipatana hapa duniani, Mungu yeye uliwekea signature. Na kama ni patano, tunasema tunapatana na tunaingia kwenye maombi kwa ajili ya kuliombea taifa letu, kwa ajili ya kuwaombea watawala. Mungu aweke hekima kwa watawala. Mungu aweke roho ya usikivu kwa watawala, ili watu wapate kuwasikiliza watu shida zao. Nalo mkilifunga mkaomba, hakika watawasikiliza kila shida na adha itakayowakuta. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sisi tuliokoka tunaangalia kwamba tukienenda katika roho, basi yeye Mungu atatenda. Hakuna jambo ambalo litakaloweza kuwa zito sana ambalo la kumshinda huyu Mungu. Ninyi wenye ufahamu na ninyi mtakayetembea katika fahamu huo, mtamwona Mungu akitenda na Mungu akijifunua pasipo amri wala shuruti. Unaingia kwenye maombi siku tatu naliombea taifa, siku ya uchaguzi ukipiga kura yako naendelea kuomba kuliombea taifa, utaona hata yale wanayekania wanasiasa kwamba kitatokea hiki hakitatokea, maana mfalme wa amani atateremka. Mfalme wa amani akiteremka, mwenye uweza wa kifalme mabegani mwake, hakuna jambo linaloweza kushindikana. Tukiingia kwenye maombi, tukitembea kwenye maombi, tukitembea katika mapenzi yake Mungu, utamwona yeye Mungu.
Tenda kazi. Bwana Yesu apewe sifa.